Hii ilirasimishwa rasmi kuwa mwezi wa pili ni mwezi wa wapendanao, na ndio mwezi pekee ambao Cheka Tu Country Tour wameamua kuchagua kwa jiji hili la Dar es Salaam kufanya show yao hapa. Na usiku wa leo umehudhuriwa na Mr. Romantic. Pengine wewe ni miongoni mwa wale ambao wanafurahia zaidi tenzi nzuri ambazo zinaghaniwa na Mr. Romantic. Ushairi kwa mshorolo ambao yeye hupita nao, basi ukonga hisia za watu wengi kwa namna ambavyo anaitumia sanaa ya ushairi kuburudisha watu kwenye hisia zao za kimapenzi. Langu jina ni Jafet wa Mipango, nyuma ya kamera ni Augusto Tabibu. Kwako Mr. Romantic, habari yako?
Salama, hali gani?
Salama, mambo yanakwenda kwema kabisa.
Mungu anabariki. Mungu anabariki sana. Niko vizuri.
E bana, kwanza Mr. Romantic, kwa nini jina la Mr. Romantic? Ukiachilia mbali tunafahamu ni mshairi.
Kuna mwanamke mmoja alinitunuku, basi hilo jina likaenda.
Kumbe jina lilitokana na mwanamke.
Haiwezekani mwanamume mwenzangu hawezi kuja tu akaniambia wewe baba uko romantic, ya kwanza tutagombana.
Hilo haliwezekani kabisa.
Mdada mmoja kuna mshairi mmoja hivi aliniita hilo jina. Na kwa sababu baada ya kuona aina ya mashairi nayoandika ni ya mahusiano, kwa hiyo nafikiri ndo maana jina lilikaa. Unajua mtu kabla ya kuwa na jina fulani unakuwa unajiita majina mengi na nini.
Jita majina mengi.
Kwa hilo lilikuja likastiki kibiashara, limekuwa zuri.
Mr. Romantic nimemshuhudia kwenye stage nyingi maeneo tofauti ambayo hususan kwenye miezi ya pili, basi ni muda wa Mr. Romantic sana kufanya kazi zake. Natamani kufahamu Mr. Romantic kwa nini aliamua kuchagua ungwe ya mapenzi kwenye kazi zake za ushairi.
Kila mtu kwenye sanaa anafika wakati anajipata kwenye aina fulani. Umeona waliotutangulia kama Mrisho Mpoto amejipata kwenye siasa, si unajua kuna watu ambao wanafanya ya kijamii na nini na nini. Kwa kibiashara kwangu la mapenzi mashairi ya mapenzi na upendo kwa lugha nyepesi yakawa yamestick. Lakini haimaanishi sifanye hayo mashairi ambayo wengine wanafanya. Yaani mimi kuna siku sio mimi kuna siku. Yaani mimi ukinisikia nafanya siasa, hilo shairi tu ni la moto. Ukisikia nafanya mambo ya jamii, hilo shairi ni la moto. Kwa sababu I do corporate event pia.
Yeah.
Kwa hiyo naandikaga, natunga mashairi kulingana na matakwa ya nani mtu mwenyewe anachohitaji. Kwa hiyo tukija, kwa nini mashairi ya mapenzi? Kwa sababu tu ndio jukwaa ambalo nimepata ni stand up comedy shows hizi na aina hayo ya mashairi yanapendwa na vijana wengi. Kwa hiyo ndio maana umeona baada ya show 2, 3 na 5 nikapendwa basi. Kwa hiyo kwenye jukwaa kama hili nafanya hivyo, lakini majukwaa mengine ambayo labda ya siasa, ya kijamii, lakini nafanya kulingana na matakwa ya jukwaa linavyotaka.
Nimekushuhudia ukitumia lugha zaidi ya moja, hususan Kiarabu, Kiingereza, Kiswahili. Natamani kujua kwenye hizi lugha mbili ambazo si lugha mama ambazo sisi tunazungumza, na kuchukua muda kiasi gani, na aina ya uandishi huwa unazingatia vipi kujua unachokwenda kukifanya ni sahihi na kile ambacho watu wanadhania kukipokea kwamba sicho, wakienda kukitafuta wana kumbe Romantic alikuwa sahihi kwenye ile aliyokuwa analifanya.
Kwa sababu mtu mwandishi yoyote mzuri au msanii yoyote lazima uwekeze kwenye kazi yako. Watu wanahisi kuwekeza ni pesa peke yake, ila ujuzi, kujifunza. Mimi najifunza sana kwa watu wengine. Sana. Yaani mimi leo kwa mfano nikinajua naenda kuandika shairi la mapenzi, nitaangalia walioandika hiyo engo wameandikaje. Mimi nikiandika kuhusu mama, nita search kabisa nyimbo, nita search article, nita search mashairi yaliyomzungumzia mama, afu nitaangalia engo ambayo wao hawajapita. Kuja kwenye lugha, mimi Muislamu, nimesoma madrasa, kwa Kiarabu unajua, lakini sio bayani, Kiswahili nasema hivyo. Sio mjuzi kwamba utanisalimia salamu sita nitajua, sijui kwa kitu.
Sio mjuzi wa
Lakini kwa sababu najua Kiarabu, najua kwa mfano mimi nikitaka kuzungumzia hichi kwenye dini, maana yake nitahitaji aya fulani, nitaweka. Lakini pia kwenye Kiingereza mimi nimesoma hivyo, nimesoma Santi Kayumba, nimesoma huko kwingine nikaenda chuo. Kwa hiyo lugha sio mbaya sana. Is going where somewhere is going globally warming, najua. Kwa hiyo sio tatizo.
na kazi unaoifanya na namna ambavyo watu wanaipokea, mapokezi ni makubwa. Pengine ilishawahi kukuletea watu ambao wanatamani kuwa kwenye mahusiano na wewe kwa sababu tu ya mashairi ambayo unawaimbia watoto wazuri.
Obviously hilo lipo, Waswahili wanasema unakula kazini, natania. Lakini hiyo swala lipo kwamba watu kupenda, kwa sababu kitu ninachofanya kitu kizuri, kwa hiyo kinavutia wanawake wengi. Kwa watu kuwa wanapenda kuvutiwa na maneno yako wakataka kuwa na wewe, hiyo jambo lipo. Lakini siku zote ukiheshimu kazi ndio unapokuwa. Yaani hata wewe brother, inawezekana kama mwandishi mzuri wa habari, mtu akawa anavutiwa wewe mwandishi wa habari na nini na nini, lakini haimaanishi kazi na mahusiano lazima iwe hivyo.
Kwa mtu anaweza kuvutiwa na kazi yangu tukafanya tu kazi fresh, lakini sio lazima tuwe kwenye mahusiano, yani iko hivyo. Mimi mtoto mwema, lakini inatokea hayo maswala. Kikubwa kuheshimu kazi yako, kwa sababu ningekuwa siheshimu kazi yangu ningeshakuwa sikia maskendo saa hizi, na hiki kipaji kisingefika huko kokote, yani nisingefanya show nyingi, kwa sababu ya Mungu amesema watoto, mali na wanawake ndio mtihani.
Hivyo ndo ushairi huwa unaghani Ughani ushairi ili anayetutazama sasa hivi aelewe Mr.
Gani?
Romantic ni aina gani ya kipaji alichobarikiwa, lakini namna ambavyo anakifanyia matumizi sahihi kwa wakati sahihi.
Okay. Mi napenda wanawake.
Mimi pia napenda wanawake.
Napenda wanawake. Napenda wanawake wenye viuno vya nyigu na mizigo ya nyuki. Semitrela kama la Sengo Matilda, alafu kwa kademu fulani hivi kafupi kafupi. Sio wenye maneno ya chomayo zaidi ya mkuki, bali wenye upendo unaozidi chuki. Napenda. Napenda wanawake wataalamu, magwiji wenye nidhamu. Mwanamke ukiwa ofisini unatamani uwahi kurudi nyumbani uone lake tabasamu. Napenda. Napenda wanawake wanaojua kupika chakula kitamu, manguli wa mapishi. Ila dada, hakikisha mfanya kazi wa ndani akushinde kupika chakula, maana wanaume hatueleweki, tunaweza kula chakula na mpishi. Napenda.
Unapenda, naamini huwa napenda ukighani kwa lugha ya Kiarabu zaidi kwa sababu wanapenda mianguko na midondoko yake. Natamani walau hata kwa sekunde kadhaa hivi upite tu kwa lugha ya Kiarabu.
Okay. Okay. Huyu binti mimi nilikuwa natamani nimpe Nusra, sijui nimtume rafiki yake Yusra, but her beauty. Okay, sorry. Na nafikiria.
Okay.
Yallah baada usri yusra, lips zake. Okay. Okay. Macho yake yanaweza kuwalainisha wababe na ana nyusi za kuvutia. So I wish serikali ingemtumia ku negotiate mikataba ya fursa. Yaani raia wa Zimbabwe wangejua hili, wangetumia tabasamu lake kumlainisha Mugabe. Kwenye Kiarabu tunasema fa'ajallahu baada usri yusra. Sijui nimpe Nusra, sijui nimtume rafiki yake Yusra, but her beauty is beyond explanation. It's like she came from another planet or parallel dimension. She don't do the catwalk, but she can take your attention.
Hii ni ardhi ya Mama Samia Suluhu Hassan na ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ardhi iliyobarikiwa vipaji vya aina tofauti na vipaji vingi sana, na kama tukiendelea kuvipa platform basi tunaamini kwamba tutaendelea kuvipeperusha na kupeperusha mbali bendera ya nchi yetu ya Tanzania. Huyu ni Mr. Romantic. Natamani azungumze na wewe katika lile ambalo alikuwa anatamani kulisema na alikuwa anasubiri pa kulisemea kwa mwaka 2024 sasa. Yes. Mr. Romantic, kipi watarajia washabiki wako, wapenzi wa kazi zako, na nini ambacho umewaandalia?
Kikubwa waendelee kunisupport, wafuatilie mitandao yangu ya kijamii. Mimi kwenye mitandao ya kijamii natumia Mr Romantic 77, account zote, YouTube, Instagram, TikTok, Twitter, kote huko popote unapoona kuna mtandao wa kijamii uandike Mr Romantic 77 utanipata. Kwa watu ambao watahitaji huduma yangu, booking, mimi huwa naandika mashairi binafsi na nini, kwa unaweza kanipigia 0784 895 101, 0784 895 101. Endelea kusupport mashairi yangu, endelea kuja kwenye show zangu, na I promise you kwamba utapata kitu kizuri.
Na mtu akiwa na mpenzi wake anataka tu ende ukawaburudishe wao wawili tu,
Trust me, piga hiyo namba, simzite.
huduma itapatikana.
Yes.